That will help you
Katika mwenendo wako na Kristo.
in your life with Christ.
Ninaongea mambo matatu yatakayo kukuwezesha kutembea na Kristo.
I'm talking about three things that will make you to walk together with Christ.
Angalia mwenzako, mwambie mambo matatu yatakayokusaidia kutembea na Kristo, yatakayokuwezesha kwa safari hii ya wokovu.
The three things that will help you to walk together with Christ, that will enable you in this journey of salvation.
Hautalemewa ukizingatia haya.
You will not be enabled when you walk according to it.
Kitabu cha Samueli wa kwanza, nipe Biblia yangu haraka.
In the book of 1 Samuel,
Kitabu cha Samueli wa kwanza 15 na mstari wa 22 inasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sawa na kuitii sauti ya Bwana?
the book of 1 Samuel, verse chapter 15.
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Soma juu.
And Samuel said, Hath the Lord as great delight in burnt offerings and sacrifices as in obeying the voice of the Lord? Behold, to obey is better than sacrifice, and to hearken than that the fat of rams. For rebellion is a sin, is as the sin of witchcraft. The stubbornness is as iniquity and idolatry. Because thou hast rejected the word of the Lord, he hath also rejected thee from being king.
Ukitaka kuwa rafiki wa Mungu, nataka unisikize, sio kila mtu ni rafiki wa Mungu na sio kila mtu anatembea na Mungu.
If you want to be a friend of God, and I want you to listen, it's not everyone who is a friend of God. And it's not everyone who walks with God.
Kutembea na Mungu iko na masharti.
To walk with God, it has instructions.
Keti, naona wengine wanataka kuanguka. Keti. Kutembea na Mungu.
To walk with God,
Keti, keti. Nimebakisha dakika tatu.
3 minutes.
Lakini dakika tatu ya mbinguni.
3 heavenly minutes.
Ukitaka kutembea na Mungu, kuna mambo lazima uzingatie.
If you want to walk with God, there are things you must follow.
Elewa, sio kila mtu anatembea na Mungu,
And understand this, not everyone walks with God,
na sio kila mtu anamsikia Mungu,
and it's not everyone who listens to God.
sio kila mtu Mungu anaongea naye.
And it's not everyone that the Lord talks to.
Narudia tena, sio kila mtu Mungu anaongea naye, na sio kila mtu anamsikia Mungu, na sio kila mtu rafiki wa Mungu.
And I'm repeating, not everyone that God talks to. And not everyone who listens to God. And it's not everyone who is a friend of God.
Amunielewe. Amunielewe. Wacha nishuke nije level yenu. Sikiza.
Listen.
Mungu anatamani akae na wewe.
God desires to sit with you.
Kuanzia mwanzo Mungu alitamani kuishi na mwanadamu.
From the beginning, the Lord wanted to live with man.
Na ndio maana alimwambia Musa, nitengenezee hema ya kukutania, tabernacle.
And that's why he told Moses that make a place for me, a tabernacle.
Ninataka nikae kati yenu.
I want to live amongst you.
Nisikize mwambie, Yesu anataka akae na wewe.
And listen to me. Jesus wants to live with you.
Hawa watu wanielewi. Anasema katika Ufunuo 3
That in the Revelation 3, chapter verse 20,
na mstari wa 20. Mstari wa 20, verse 20.
verse 20,
Anasema, tazama niko mlangoni
and he said that I'm on the door and I'm knocking.
ninabisha, ukisikia sauti na ufungue mlango, nitaingia nikae na wewe, nitaingia nile na wewe.
If you hear my voice and you open the door, I'll get in and dine with you. I'll come in and dine with you.
Yesu anatamani ushirika nawe.
Jesus wants a fellowship with you.
Nisikize, ushirika na Yesu ni zaidi ya dini,
And fellowship with Jesus is more than a religion.
ni zaidi ya dhehebu unaenda,
It's more than a religion.
ni zaidi ya greater works.
It's more than greater works.
Yaani Yesu, hata kama unakuja hapa, kama kuna kitu Yesu anatamani, anatamani akae na wewe.
Jesus, even though you come here, if there's something the Lord wishes, He desires to stay with you.
Anatamani atembee na wewe.
He desires to walk with you.
St. Patrick's ni mhubiri aliyeishi karne nyingi zimepita,
St. Patrick's is a preacher who lived many years ago.
akakutana na huyu kijana ameumwa na nyoka
He met him, this man was bitten by a snake on a certain island.
kwenye island fulani. Akauliza huyu kijana, nyoka ameenda wapi?
And he asked this man, where has the snake gone?
Akamwambia imeenda pale.
And he said that it's there.
St. Patrick akaanza Aina yako na ukoo wako usiwahi onekana tena kwenye hii island.
That your type and your generation never, never to be seen again in this island.
Na yule nyoka akafa, na kesho yake hiyo island yote kulikuwa na uvundo wa nyoka waliokufa,
And that snake died. And the day followed, the entire island, there was a great harvest of snakes that had died.
na yeyote aliyekuwa anafanana na nyoka wote wakafa.
And whichever looked like a snake, they all died.
Ikawa kazi ni kuzika wale nyoka.
And the work was now to bury the snakes.
Ni nani atakayesimama kwenye generation yetu, atakayekuwa na mamlaka kama St.
Who will stand on the generation, who will have the authority like St.
Patrick's?